Dhana yetu kuu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa na soko la nazi hapa hapa Mafia. Habari ya wachuuzi kupeleka mpaka Ilala, kupeleka mpaka hapa Temeke pale Stereo si kitu mwafaka sana. Kwa hiyo jambo hili bado tunaendelea kulifanyia kazi. Dhima yetu au dhana yetu kuu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa na soko la nazi hapa hapa Mafia. Habari ya wachuuzi kupeleka mpaka Ilala, kupeleka mpaka hapa Temeke pale Stereo si kitu mwafaka sana. Lakini pamoja na kwamba tunapeleka huko, halmashauri yetu inapoteza mapato mengi kutokana na zao hili la nazi. Kwa hiyo kama atatokea mdau akasema yeye anataka kupeleka nazi Komoro, tukishakuwa na soko letu itakuwa njia ni nyeupe. Lakini kwanza tuweze kuanzisha angalau soko la nazi ambao lianze hapa hapa, wachuuzi wao wanakuja hapa hapa, wananunua nazi na mkulima anachukua nazi zake akiwa na uhakika kwamba nikipeleka sokoni wakati wa mnada, kama tunapouza tu pale nazi asubuhi wakati wa, sio? Asubuhi kuna mnada pale, watu wanachukua nazi wanaondoka nazo. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo hili liko katika mfumo huo. Lakini nilizungumza wakati tuko Banja au Jojo kwamba tunahitajika kuwa na chama ambacho kitawaunganisha wakulima wa nazi pamoja. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Diwani Biarafa aliniambia kipo chama, ingawa ni chama cha wakulima wa nazi pamoja na korosho. Haijakaa vizuri sana, lakini nimesema kwamba angalau nikutane na wale viongozi wa chama hiko, nijue majukumu yao ni nini, wanafanya nini, wamepanga kitu gani. Labda tutaanzia hapo. Lakini mimi nilidhania korosho iwe na chama chake kwa sababu ni zao la msimu, lakini na nazi iwe na chama chake kwa sababu ni zao la kila siku. Sasa huwezi kuanzisha chama kwa zao hili lina mwenendo mwingine na zao hili lina mwenendo.